Na huu ni ukweli kuhusu maisha. Mwenye shahada asiye na ajira, kuna wakati huwa anafikiria ni bora angeishia kidato cha 4 na angefanya shughuli zake nyingine. Lakini pia aliyeishia darasa la 7 kutokana na hali ngumu ya maisha alionayo, kuna wakati anaona alipaswa kufika chuo kikuu ili awe na maisha mazuri. Hayo ndiyo majibu ya maisha. Cha kushangaza ni kwamba maisha hayana formula maalum. Aliyesoma maskini wakati asiyesoma ni tajiri, na kuna asiyesoma maskini wakati aliyesoma ni tajiri. Mwenye pesa anaumizwa na mapenzi mpaka anatamani kuwa single, wakati asiye na pesa anatamba na mapenzi mubashara ya kula ugali na miguu ya kuku. Unawaza kuacha shule fanye biashara kwa sababu watu wengi wanafanikiwa, na muda huo huo kuna wenzako wanawaza kuacha biashara kwa sababu hailipi, ili arudi shule akimaliza aajiliwe. Ingekuwa maisha yana jibu la moja kwa moja, wala tusingeona maajabu kama haya. Je, bado uamini? Wakati wewe unaumiza kichwa ili ufanye nini ufanikiwe, kuna mwenzako anatamani angefika walau hata robo tu ya maisha yako. Ishi kwa matumaini, ishi kwa upendo, ishi kwa furaha. Maisha ndiyo haya haya. Hakuna formula zaidi ya kuishi maisha yako. Hard work pays, lakini wakati mwingine kwenye maisha kufanikiwa huwa ni bahati, ila ni kwa wale tu ambao wanazielekeza bahati kuwa upande wao. Kuna anayejituma sana miaka mingi, miaka nenda rudi, lakini afanikiwi, na yupo mvivu na uvivu wake anatusua maisha. Kuna aliyeweka bidii kubwa kwenye kazi au biashara na bado afikii malengo. Haya ni maajabu ya maisha. Usiumize kichwa kuishi maisha ya wengine kwenye maisha yako, bali unatakiwa kutumia muda wako mwingi kuishi maisha yako wewe mwenyewe. Dunia inakuruhusu kupanga na kubonyeza kitufe unachoona ni sahihi, na huku ikiwa imeficha button au kitufe cha mafanikio. Kazi yako kubwa ni kuumiza kichwa. Ni kitufe kipi sahihi unapaswa kubonyeza ili kikuonyeshe matokeo ambayo wewe unayahitaji. Mpaka wakati mwingine, ni ndani ya Hotmax TV. Usisahau kusubscribe. Asante.